Katika jiji moja nchini Korea, aliishi mwanamke mzee aitwaye Young A katika nyumba za serikali. Kama ilivyo kawaida, aliamka leo kutoka katika ndoto mbaya. Young A anaishi peke yake na hujipatia riziki kwa kufuma sweta kwa mikono yake na kuuza sokoni. Alipokuwa akirejea nyumbani baada ya kuuza sweta zake, alipata barua kwenye kisanduku chake cha posta. Zilikuwa kutoka idara ya uzalendo na ukaguzi wa kijeshi. Bila kuchelewa, Young A alichukua barua na kwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya ukaguzi wa kijeshi. Huko aliambiwa kuwa baba yake aliyekuwa mzalendo anaheshimiwa kwa huduma yake ya kujitolea wakati wa vita. Kwa kusita, aliuliza kama kuna habari yoyote kuhusu kaka yake Yongju, lakini hawakuwa na jibu. Alipotoka ofisini, alikutana na jirani yake Yunu ambaye alikuwa amevaa sare ya shule. Yunu alikuja kutafuta taarifa kuhusu wazazi wake waliomtelekeza alipokuwa mtoto mdogo. Akiwa anasubiri basi kituoni, Young A akajikuta akisafiri kifikra kupitia maisha yake ya zamani. Wakati wa vita vya pili vya dunia, Korea ikiwa chini ya utawala wa Kijapani, kulikuwa na kijiji kidogo. Msichana mwenye umri wa miaka 14 aitwaye Jong Bon alikuwa na kazi ya kupeleka nguo zilizopigwa pasi na mama yake hadi kwenye nyumba ya karani. Kwa macho yake makubwa, alikuwa akishangaa kuona vitu vya kifahari ndani ya nyumba hiyo. Wakati huo, mwana wa karani Yongju aliwasili na baiskeli yake na kumtazama Jong Bon kwa tabasamu. Muda mfupi baadaye, dada yake Yongju aitwaye Young A pia aliwasili na wawili hao wakaenda shule. Jong Bon alipoona sare zao safi na viatu vyao vinavyong'aa, alirejea nyumbani na kuanza kumsisitizia mama yake kuwa anataka kwenda shule pia. Mama yake alishangaa wazo hilo limetoka wapi ghafla. Kaka yake mdogo Jong Bon tayari alikuwa anasoma shule. Mama yake alimwambia ampelekee viazi vilivyochemshwa kwa ajili ya chakula cha mchana. Njiani, Jong Bon alikula kiazi kimoja. Wakati huo, Yongju alikuwa anapita na aliposimama, alimpa kitabu kiitwacho A Little Princess. Alimuuliza kama anajua kusoma. Jong Bon alidanganya na kusema ndiyo. Upendo wa kimya kimya ukaanza kuota kati yao, kitu ambacho wao wenyewe hawakuwa wamekielewa. Kisa kikarudi kwenye sasa. Yunu alikuwa akikemewa na mwalimu wake shuleni kwa kosa la kuiba. Lakini Yunu alikuwa akifanya hivyo kwa sababu hakuwa na pesa za kujikimu. Hata hivyo, mwalimu hakuonyesha huruma. Alimwambia kwamba kama maisha ni magumu hivyo, ni bora aache shule. Aliongeza kuwa watu kama Yunu hawataweza kufanikisha chochote maishani. Maneno hayo makali yakamsukuma Yunu zaidi kwenye njia potofu. Wakati huo, Young A alikuwa amekaa kula na nje ya mlango, msichana aliyevalia nguo zilizochanika alikuwa amekaa. Jina lake pia ni Young A. Kwa kweli, huyu ni taswira ya maisha ya zamani ya Young A wa sasa, toleo lake la ndani ambalo halipo kwa hakika. Young A mzee anamwambia kwamba barua imewasili leo, ikisema baba yao anapewa tuzo kwa heshima. Anauliza kama hafurahii hilo. Young A mdogo anajibu kwamba ni jambo la ajabu. Ingawa baba yao alilitumikia taifa, aliwasukuma wao kama familia yake kwenye kuzimu. Kisha simulizi likarudi tena nyuma. Vijana wa kijijini walikuwa wakichukuliwa kwa lazima kujiunga na jeshi la Kijapani kupigana vita vya pili vya dunia kwa niaba ya Japan. Wanajeshi wa Kijapani pia walimkamata kaka yake Young A, Yongju. Mama yao alijaribu kwa kila njia kuwazuia. Jong Bon alikuwa jirani akishuhudia yote. Yongju aliketi kwenye gari pamoja na wavulana wengine watano, huku kijiji kizima kikishuhudia kwa huzuni. Jong Bon alimkokota Young A hadi sehemu ya juu ili aweze kumuona kaka yake akichukuliwa. Yongju pia aliwaona na kuwapungia mkono. Aliwahi kuota kuwa mfanyakazi wa benki, lakini labda huo ndio ulikuwa mwisho wa kumuona. Jong Bon alipoenda nyumbani, mama yake aliwaficha haraka watoto wake wawili kwenye pango lililokuwa chini ya nyumba. Muda mfupi baadaye, wanajeshi wa Kijapani waliwasili na kuanza kuwatafuta. Baba yao alikuwa tayari amekamatwa na sasa mama yao alifanikiwa kuwaokoa watoto kwa mara nyingine. Siku iliyofuata shuleni, mwalimu Mjapani alimpiga Young A vibaya kwa kuficha ukweli kuhusu baba yake. Baba yake alikuwa jasusi wa Korea na alikuwa amepotea. Njiani kurudi nyumbani, alikutana na Jong Bon. Young A alimwambia kwamba siku moja naye ataenda Japan kama kaka yake. Alisema amesikia kuwa serikali ya Kijapani inatoa nyumba kwa wakimbizi na elimu ya bure. Siku iliyofuata, Young A alijisajili kuwa Msamaria kwa waathirika wa vita. Jong Bon naye aliporudi nyumbani, alianza kumwambia mama yake kuwa anataka kwenda Japan.
Alisema kila kitu kule ni kizuri na watu wanaheshimiwa. Mama yake alimkemea akisema hayo yote ni uongo na asiwaze kabisa. Kisha mama yake Jong Bon alimtaka amwangalie kaka yake mdogo na akaenda sokoni kuuza vyombo vya shaba. Siku nzima ndugu hao wawili walizunguka kijijini wakimsubiri mama yao arudi. Njiani, gari lilisimama mbele yao. Mwanaume mmoja alishuka na kumuuliza Jong Bon kama anataka maisha bora. Alimwambia kama ana nia anaweza kumpeleka Japan, lakini Jong Bon alikimbia. Siku ikaisha huku watoto hao wakiwa wamesubiri kwa njaa hadi walipopitiwa na usingizi. Usiku wa manane, yule mwanaume wa kwenye gari alivunja mlango wa nyumba yao na kumteka Jong Bon akiwa amelala. Kaka yake mdogo alilia kwa uchungu akiita jina lake, lakini tayari alikuwa amechukuliwa. Wakati Jong Bon alipoamka, alijikuta akiwa ndani ya treni. Kompartimenti yote ilikuwa imejaa wasichana. Baada ya muda, treni ilisimama katika kituo na wasichana wengine wakaletwa. Miongoni mwao alikuwa Young A ambaye kuonekana kwake kulimshtua Jong Bon. Young A alianza kupiga kelele kwa askari wa Kijapani akisisitiza kuwa kulikuwa na kutoelewana. Alikuwa amejiandikisha kwa hiari kufanya kazi kwa jeshi la Kijapani, lakini hakuna aliyemsikiliza. Kuona hali ya Young A, Jong Bon alipata hofu kuu. Akitazama nje kupitia ufa kwenye ukuta wa kompartimenti, Jong Bon aliona treni ikikimbia kupitia mandhari ya milima na mashamba. Hakuwa na wazo lolote walikokuwa wakipelekwa. Mawazo juu ya mama yake na kaka yake mdogo yalijaa akilini mwake. Siku iliyofuata, mama yake Jong Bon aliporudi nyumbani, aliwakuta watoto wake wote wawili hawapo. Walikuwa wametoweka bila dalili yoyote. Wakati huo huo, wasichana walipelekwa katika kambi ya kijeshi ambapo walifungwa katika vyumba vya kifungo. Operesheni ya kutisha ilikuwa ikiendeshwa pale. Askari wa Kijapani walikuwa wakiwatumia wasichana hao kuridhisha tamaa zao na pesa nyingi zilikuwa zinapatikana kutokana na hilo. Ili kuzuia wasichana hao kupata mimba, walipewa dawa maalum. Wana wa Korea walikuwa wakiteketezwa katika moto wa vita, huku binti zao wakitupwa katika moto wa tamaa ya kingono. Katika wakati wa sasa, Young A anaamka kutoka katika ndoto hiyo ya kutisha. Pembeni yake, Young A mzee anakaa kimya kama kivuli akimtazama. Kwa mara nyingine tena, sauti zile zile zinamrudisha katika kumbukumbu ya zamani ambapo msimamizi wa kambi anamshurutisha Young A kumeza tembe ya kutoa mimba. Usiku huo, msimamizi anampa Jong Bon agizo la kumchunga Young A kwa hofu kuwa anaweza kujiua. Young A anamwambia Jong Bon kuwa kufa ni bora kuliko kuishi maisha kama hayo. Asubuhi iliyofuata, Jong Bon anapoamka anagundua kuwa Young A hayupo chumbani. Anapomtafuta, Jong Bon anafika sehemu ya nyuma ya kambi na kumkuta Young A karibu na hatua ya kujiua. Jong Bon anajaribu kumzuia na wakati huo huo askari wa Kijapani wanafika. Wote wawili wanakamatwa na kurudishwa chumbani mwao. Katika usiku wa giza na baridi, walikuwa wakibonyeza kuta kwa vidole ili kutiana nguvu na faraja. Usiku huo, mfuko wa uzazi wa Young A ulitolewa kwa upasuaji. Nguvu yake ya ndani ya kupigana ilitoweka. Baada ya siku hiyo, wawili hao walizidi kuwa marafiki wa karibu na tegemeo kwa kila mmoja. Usiku mmoja, Jong Bon alimpa Young A kitabu ambacho Yong Ju alimpa zamani na kumwomba awe mwalimu wake. Akitumia kitabu hicho hicho, Jong Bon alianza kujifunza kusoma polepole. Siku moja alipokuwa akining'iniza nguo zikae, Jong Bon alimwambia Young A kuwa alisikia mpaka wa Korea haukuwa mbali sana. Walihitaji tu kusubiri fursa sahihi. Katika sasa, jioni moja, Young A anapokea simu kutoka kituo cha polisi. Yunsu amejiingiza katika kesi na hana mtu mwingine wa kumuita msaada, hivyo akampigia Young A. Young A anakwenda kituoni na kumtoa. Yunsu yuko katika kipindi cha maisha ambacho kila kitu kinaonekana kuwa giza na bila matumaini. Sasa Young A lazima awe mwanga katika maisha yake. Mwanga ule ule ambao Jong Bon aliwahi kuwa kwake. Baada ya hapo, filamu inarudi tena nyuma. Ili kuficha uhalifu wao, jeshi la Kijapani liliwavisha wasichana mavazi ya wauguzi na kupiga picha ili kambi ionekane kama kituo cha kawaida cha kijeshi. Usiku mmoja, Young A alisikia mazungumzo ya askari wa Kijapani. Amri kutoka juu ilikuwa imetolewa ya kufunga kambi hiyo. Aliamini kuwa huenda sasa wote wangeruhusiwa kurudi nyumbani. Usiku huo, sherehe ilifanyika kambini, lakini Young A aliona msimamizi na baadhi ya askari wa Kijapani wakinong'onezana. Ilimfanya awe na wasiwasi. Baada ya sherehe, wasichana wote walipangwa mstari na kuchukuliwa nje.
Young A alimnong'oneza Jong Bon kuwa kuna kitu sio sawa. Msimamizi pia hakuwepo. Hii inaweza kuwa nafasi yao pekee ya kutoroka. Wote wawili walitoka kimya kimya katika mstari. Walikuwa wamekwenda umbali mfupi tu wakati jeshi lilipoanza kuwapiga risasi wasichana waliobaki. Kwa namna fulani, Young A na Jong Bon walifanikiwa kutoroka. Walizidi kutembea hadi wakafika mbali na kambi hiyo. Miale ya jua ilileta matumaini mapya. Young A alimwambia Jong Bon kuwa mara wakishakuwa huru, anaweza kumuoa kaka yake. Alisema kuwa Jong Bon akifanya hivyo, itamfurahisha sana. Aliahidi hata kumpa yule koti la shule alilolipenda sana na kulitazama kila mara. Lakini Jong Bon alisema hawezi tena kulivaa koti hilo kwa sababu mwili wake sasa ulikuwa umetiwa unajisi. Kisha wote wawili wakaamua kuwa watakaporudi nyumbani hawatamwambia mtu yeyote kuhusu kilichowatokea. Walipotembea mbele kidogo, walichoka na kuketi kupumzika. Hapo ndipo Jong Bon alipoona damu kwenye bega la Young A, aliganda kwa mshtuko. Young A alikuwa amepigwa risasi alipokuwa akitoroka kutoka kambini, lakini alikuwa ameficha jambo hilo kwa Jong Bon kwa muda wote huo. Young A alimnong'oneza kwa upole kuwa theluji ilimkumbusha shuka la pamba ambalo mama yake alikuwa akimshonea. Akasema alikuwa amechoka na alitaka kupumzika sasa. Akamkabidhi Jong Bon picha ya kambi na kumwambia, usisahau kamwe nyakati hizi. Muda mfupi baadaye, Jong Bon akaendelea na safari peke yake. Akiwa na njaa, kiu na uchovu mkubwa, alitembea kwa siku kadhaa hadi alipofika kijijini kwao. Ilikuwa ni mwaka mmoja tangu alipoondoka nyumbani. Kijiji kilikuwa kimya ajabu, milango imevunjwa, madirisha yametandikwa. Nyumbani kwao hakuona dalili yoyote ya mama yake wala ya kaka yake. Baada ya vita kwisha, majina ya watu yakaanza kuandikishwa kwenye ofisi za serikali. Hakukuwa na kumbukumbu yoyote ya Jong Bon, lakini jina la Young A lilikuwepo. Hivyo, Jong Bon akajitambulisha kwa jina la Young A. Tangu wakati huo, amekuwa akiishi kwa jina hilo. Ukweli ni kwamba yule mzee anayeitwa Young A kwa kweli ni Jong Bon. Alipomweleza Unsu kuhusu yaliyopita, alisema yaliyotokea yalikuwa ya kusikitisha sana. Alimsihi Jong Bon aseme ukweli, si kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya Young A na wasichana wengine wote waliotendewa unyama. Siku hiyo, Jong Bon hatimaye alipata ujasiri na kumweleza afisa wa idara ya serikali kila kitu. Afisa huyo alimsaidia kupata kitambulisho kwa jina lake halisi na pia kutoa cheti cha kifo kwa Young A wa kweli. Jong Bon alifikiri alikuwa akiishi peke yake kwa miaka yote hiyo. Lakini ukweli ni kwamba kumbukumbu ya Young A ilikuwa daima pamoja naye. Lakini sasa ulikuwa ni wakati wa kuagana. Wakati wa kumuaga Young A pia alimlea Unsu na sasa wanaishi pamoja. Siku moja yule yule afisa wa serikali alikuja kumtembelea Jong Bon. Alimweleza kuwa kaka yake Young A, Yongju, alikuwa amepatikana. Akampa barua akimweleza kuwa Yongju hakuwahi kupata taarifa yoyote kuhusu familia yake, ndiyo maana hakuwahi kurudi kutoka Japani. Baadaye, Jong Bon aliandika barua ya kujibu pamoja na sweta aliloshona yeye mwenyewe. Akaandika, nimefurahi kujua kuwa uko hai. Asante kwa kunikumbuka. Baada ya siku hiyo, ndoto mbaya zilizokuwa zikimsumbua Jong Bon zilikoma hatimaye. Na kwa hayo, filamu inafikia mwisho.